Karibu tena mpenzi mtazamaji katika kipindi hiki, tuanze kujifunza. Kama ni mara yako ya kwanza umeanza kujiunga nasi, tafadhali gusa alama subscribe ili wa kwanza kupata video zetu kila tunapo upload. Karibuni sana, tuanze kujifunza namna ya kukata nguo hii ambayo tunaiona hapa kwenye picha. Huu ni mwendokasi, ndio tunaenda leo kujifunza namna ya kukata, na moja kwa moja naomba tuanze kipindi chetu kama hivi. Hatua ya kwanza, unachukua kitenge chako au kitambaa chako unakikunja mara mbili kama hivi ambapo mimi nimefanya hapa. Baada ya kukikunja mara mbili, unakikunja kama soro ambapo inakaa kama hivi. Sasa kwa kuwa vitenge vyetu ni vifupi, hakifiki urefu kama hapo unavyoona kinaishia hapo, tunakiunga. Mimi nakiunga moja kwa moja, wewe unaweza ukaamua kukata alafu ndio ukaja ukaunga, lakini mimi nimeamua kukiunga moja kwa moja urefu wake. Baada ya hapo sasa tunachukua vipimo vyetu, tunapima shingo. Upana wa shingo ni inchi 3, urefu wa shingo nimeweka inchi 4. Nanyosha mstari wangu kutoka kwenye bega hapo juu, hakikisha panalingana pote inchi 4 hizo za shingo. Baada ya kupima shingo, sasa naenda kupima bega. Bega napima ni inchi 7. Baada ya kupima bega, nanyosha urefu wa kwapa, nimeshusha inchi 8 kwenye kwapa. Baada ya kupima bega, napima hafu kutoka begani mpaka tumboni. Kutoka begani mpaka tumboni hafu yake ni inchi 16. Baada ya kupima sasa hapo napima vipimo, napima kifua. Kifua ni inchi 38, ukigawa mara 4 unapata inchi 9.5. Tunaongeza hapo na inchi 2 za kushonea. Tumbo ni 34. Ukipima tumbo 34 tunagawa mara 4 ni 8.5. Tunaongeza na inchi 2 za kushonea. Kisha tunanyoosha mstari wetu kutoka kifuani mpaka tumboni. Tunatengeneza na kwapa pia. Hapo tunachora shingo raundi. Kisha toka hapo tumboni, maana gauni letu mwendokasi ni wa kushape kidogo kifuani na tumboni, alafu huko chini ndio tunauachia. Sasa tunanyosha futi yetu kutokea tumboni mpaka tafuta mapana ya huko chini kama hivi. Tunanyosha mstari, nyosha mstari mpaka hapo tumboni. Mstari wetu umenyooka kutokea tumboni mpaka huko chini. Baada ya hapo sasa tunachukua urefu wa nguo nzima, na urefu wa nguo yetu ni 54. Tunaongeza na inchi 1 kwenye 55 kwa ajili ya kushonea. Chini hapo tena kitenge kinapelea, inaishia kwenye 50, na urefu wetu tunautaka ufike 55. Kwa hiyo nitaongeza kipande kingine, nitachora chaki yangu mpaka kwenye carpet hapo chini. Kwa hiyo nitakuja niongeze kipande kingine. Kwa hapo chini nitaongeza kipande kingine. Na muonekano wa nguo yetu kama unavyoona bado sijaikata ni huu hapo. Sasa nitaenda niukate na tuone itakavyokaa. Kipindi nakata nguo hii, naomba nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe, usubscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu kila tunapo upload. Na hapa sasa ambapo kitenge changu kimepelea, nitaenda niongeze kitenge kama hivi ili nguo yangu iweze kulingana pote. Sasa tunaenda kukata mikono. Tayari tumeshakunja kipande chetu, kitenge chetu, na urefu wa mkono ni inchi 15, niongeza na inchi 2 za kushonea. Tunapima upana wa mkono. Upana wa mkono ni 12, tukigawa mara 2 ni 6, tunaongeza na inchi 2 za kushonea. Hapa tunapima kwa hapa, tunaweka upana wa inchi 10, tunaongeza inchi 2 za kushonea. Na mkono wetu ni mkono wa kawaida tu wa shati. Na niombe wewe ambaye bado hujasubscribe, usubscribe ili wa kwanza kupata video zetu kila tunapo upload. Karibuni, tuendelee kujifunza. Sasa tumemaliza kukata nguo yetu. Baada ya kukata nguo yetu, sasa tunaenda kuishona, na nguo yetu tayari imekamilika, na kama unavyoiona hapa kwenye picha jinsi ilivyokaa ndivyo kama hivi unavyoiona hapa kwenye picha. Wewe ambaye umependa video hii, gusa alama ya like, na wewe ambaye bado hujasubscribe, subscribe ili wa kwanza kupata video zetu kila tunapo upload.
Napenda kuwashukuru wale wote ambao mnaendelea kunifuatilia, wale ambao hamjaelewa muendelee kucomment. Namba yangu ya simu pia inapita hapo chini, unaweza ukaichukua ukanitafuta tukazidi kusaidiana. Karibuni tena katika kipindi cha wakati mwingine.